Video kama hamuna mniambia, hata mimi niwatumie mnyonge nazo. Ni video kalikali lakini hazina utamu kwa sababu hata mwenye alikuwa anamdinya hapo anajua kumdinya. Kama mnataka video za ukweli ni watengenezee moja, mniambie tu captain, tutengenezee moja tunyonge for hii mwaka ishe. Cause already tushachoka hii mwaka, tumechoka nayo. Hii mwaka 2026 already tushachoka nayo, tunaelekea elections. Mniambie niwatengenezee moja niwapee for free. Munyonge nayo vizuri yenye mtu ana squat, anadinywa hadi ana squat. Hizo ni nini sasa mnaambiwa hapo? Video zenye niko nazo hapa kwa recordings tuagree na watu wenye tumefanya nazo tutoe hivi. Hata Ngonga hata fikia anything. Tulianza kudinyana tukiwa 6 years. Na sasa tuko 32 years. We have recordings of everything. Sasa hii takataka inakuja kututishia mimi, unatishia mimi, unatishia nani? Unafikiria nikioa Giro nilikuwa nafikiria ni facho. Nilikuwa naoa Bikira Maria. Yeah? Yeah? Sasa tofauti ya kudinywa na mwenye alidinywa hakurekodi na mwenye alirekodi ni gani? Sasa unafikiria mimi unaweza kuja kunikosanisha mimi na sister yako na video za matakataka? Unikosanishe mimi mtu alianza kudinyana na 6 years, nilikuwa nadinya wa mama wa village nikiwa 6 years. Mimi mwenye nimeona kuma sote kubwa nono na fupi na refu. Hmm? Mimi mtu mwenye nimedinyana na watu wote wa dunia mzima from Asia to West Asia, East Asia, Europe, America, South America, North America, Africa, West, North and East and Central. Nimedinyana na kila mtu, niko na watoto left, right and center, niko na watoto na Black American, White American, Euro American, even kama kuna Swedish American niko nao. Mimi ndio unakuja kunitishia? Ha? Aibu tuliua kitambo tukakufa. Tukaiacha chini. Mimi ndio maana naitwa captain. Nafikiri naitwa captain juu ya nini? Nafikiri anaendesha ndege. Unafikiri hiyo captain ni ya kuendesha ndege? Hata sijaikaa mbele ya ndege nione venye ndege inaendeshwa. Unafikiri hiyo captain ya kuendesha ndege wewe takataka? Hey, huyu ni gavana wa Kisii 2027, my brother, na you don't know how it will come.
Navyowaambia hivi majirani, siku za mwizi ni 40. Hivi navyozungumza na nyinyi, video zimetoka za wanaume tofauti tofauti wakifanya mapenzi mbele na nyuma kwa Gilogilondo, na evidence mimi ninayo kwa karatasi hapa, wa left right center. Sasa ndo nikaamini kwamba yawezekana Samiri maneno alikuwa anazungumza siku ile akimcharaza Gilo ilikuwa ni reality, ilikuwa ni reality, ilikuwa ni reality guys. Ziko nyingi hivi, akibinuka akibinuka, mtoto anabinuka kuliko samaki kambale. Gilogilondo anabinuka hatari, anajua kupanua kuliko watu wa zamani. Ni kubaya, yaani unapanua unaona shimo la ndani kule la chini na la juu at the same time. Unajiuliza ni treni itapita au ni gari ya moshi itapita, ni gari ya moshi itapita au ni ndege itapita. Kiujumla unachanganikiwa ukiona hizo namna kulivyopangiliwa. It is too much. Yaani amefunguka, anabinuka, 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 anabinuka. Guys, wanawake hizi ni mambo gani mnafanya? Na Gilo, ulipokuwa unamfanyia ana hivi, hukujua pia na wewe kuna za kwako, na sio zile za Samiri, ni za watu wengine.
Hello good people, karibuni sana. Oh my goodness guys, we ni kubaya. So, hey, sister ya Giro Kiki ameachilia video za Giro na Captain Samir, watu wangu wakikulana. Acheni tu niwaambie ni mbaya, ni mbaya. Acheni tu niwaambie ukweli. We. Yaani sister yako, mtu mwenye unaamini, mtu mwenye una trust, mtu mwenye umekuwa ukitumia like all your secret ukimpatia, yani anazitoa na anaziweka wazi. Guys, acheni tu niwaambie, unaona saa hizi nimekuja kurealize secret zako zote kwa hii dunia, kaa nazo. Kaa na secret zako zote kwa hii dunia na usijaribu hata kidogo kumwambia mtu hata mmoja. Kama ni secret, let it be secret. Hata huyo sistako usimwambie. Unajua kwa nini guys? Ebu angalia venye saizi Kiki amemfanyia Giro na ni sister brad sister, watu wangu. Naona actually Kiki anaonekana ni mtu mwenye ako na akili sana, lakini oh my goodness guys, that lady, huyo mwanamke hana akili. Hakuna vyenye utamfanyia sistako namna hiyo kama uko na akili timamu.
Hauna akili hata kidogo. Imagine, hiyo ni aibu gani? Hiyo ni aibu gani? Hata mbele za Mwenyezi Mungu hiyo ni aibu kubwa sana. Guys, sometimes nasemanga it's not a must you fight back. Hata kama mtu anakufight, si vizuri kufight back. Na pia kama if you are fighting back, it still depends kitu yenye una fight nayo. Saa hizi niambie, huyu sister ya Giro anamfight na anamfight na video zake za uchi. Imagine baba yao ya hao wasichana akiona video za mtoto wake zina trend online. Niambie akiona mtoto wake, yani mtu amekaa pale anamsosi, eh? Na ni mtoto wake mwenye yeye mwenyewe anafikiria ni kama mtoto. Guys, acheni tu niwaambie ukweli, hiyo ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana kwa mzazi and for sure, acheni tu tuongee ukweli. It's the high time watu wa yani wa behave, especially hii mambo ya social media siku hizi imekuwa mambo mzito sana. Saa hizi nimeona aka kasichana kanaitwa Gilo kakisema ati katajitoa uhai, eh? Juu sistake ameamua yani kuweka mambo yake yote wazi. Saa hizi niambie huyu mtoto in case of anything, huyu mtoto ajitoe uhai, sistake ata regret the whole of her life, hatawahi pata amani, hatawahi pata amani hata siku moja. And let me tell you guys, unajua kama tuseme huyu sister huyu Kiki kama hangeweka hizo video kwa mtandao, as in kama hangezilink, saa hizi story ingekuwa ingine. Hata hao ma sisters maybe one day one time wangekuja na wa forgive each other, but saa hizi my friend, hakuna forgiveness hapo itakuja kuhappen hata kidogo. Hakuna forgiveness hata moja itakuja kuhappen juu huyu sister ameexpose mwili yake, uchi yake na the trust yenye ilikuwa pale already ameibreak kabisa, ameibreak yote, so hakuna time hata moja, hata moja the trust itarudi juu. Guys, ni aibu gani? Ni aibu gani? Acheni tu niwaambie, yani hiyo ni aibu kubwa sana, kubwa sana hata mbele za Mwenyezi Mungu. Imagine trusting someone na video zako za uchi, eh? Alafu hata si zake actually, hizo video hazikuwa za nani, hazikuwa za si Gilo alimpatia sister yake zake. Sasa yeye alikuwa amempatia za kina Hannah Benta, lakini the husband ile time yenye aliona Giro anasema ata expose akina Hannah Benta, that's the time yenye alisema hata mimi niko na video za sister yako naweza nikakutumia uzione, na ukijaribu tu hivi, cause hiyo ilikuwa threat. So na yeye akajua I will threat you back in case of anything, ujaribu uweke hiyo nini kwa mtandao, uweke tu on hivi. Ukishaiweka tu hivi na achilia video za sister yako and that's what he did. He sent to the sister and after sending to the sister, saizi we are talking another story, eh, sister yake ashazitoa. Mtu mwenye alikuwa threatened na hizo video alikuwa anaonyeshwa usijaribu kutoa. Saizi yeye ndio amezitoa, watu wangu, yeye ndio amezitoa. And let me tell you guys, it's a very very shame, it's a very very shame kuona mtoto kama huyu, watu wangu. Hey, I hope umesikia venye Boscan ame nini, sitaki ku nini sana juu guys, saizi niko in public, we watu wanaweza sikia nikiongea washindwe, hey, huyu anasema nini? Niko mahali kuna kelele na niko mahali kuna watu wengi, so sitaki kuongea hizo maneno. Acheni tu wewe nyi endeni tu muone video. Kama una video just niambie, nitakuconnect mahali hiyo video iko. Bye bye, take care.